E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maimartha ameweza kuibuka na hii story ya mwanadada Munsi, yule mwanamke ambaye Diamond Platnumz alimtuma bodyguard wake Onesimo kumpelekea ua, kitu ambacho watu wengi kweli kweli wakalipuka nacho na wakamtaja sana Zuchu kwamba Zuchu hii vipi? Kwa sababu Diamond Platnumz bwana, baada ya kuwa amempatia yule mwanamke ua akamtaja Beka wa Mipango, Beka Mipango kuwa amalize mambo, unajua zile amalize mambo. Kwa hivyo ilikuwa ni story fulani hivi kubwa kweli kweli, watu wakamhurumia sana Zuchu na kudai kwamba Zuchu bwana anaweza akajifungua hata kabla ya wakati wake kwa mapigo ambayo au kwa matukio ambayo Diamond Platnumz kila siku anampiga yule mwanamke. Sasa Maimartha bwana ameweza kumpigia Munsi, yani ameweza kumpigia huyo mdada ambaye alipewa ua na Diamond Platnumz na kusemekana kuwa huenda baada ya pale mambo yaliendelea. Sasa Maimartha anaanza kwanza kwa kusema kuwa wale watu mashabiki wengi au watu wengi walidhani kwamba walikutana pale, kitu ambacho sio kweli. Maimartha anasema walikuwa wote tangu Ijumaa, yani kabla hata show walikuwa wote na walikuwa kwenye ile liquor store ya dada yake Munsi ambaye anaitwa Mambise. Unaona bwana, walikuwa pale Diamond na Munsi wakienjoy na kufurahi. Kwa hiyo naambiwa watu waliwaona kuanzia siku ya Ijumaa. Kwa hivyo pale ilikuwa ni rasha rasha tu, wala hata hawakuwa wamepatana pale. Sasa Maimartha amempigia simu bwana Munsi, Munsi anapokea, muuliza we nani? Maimartha anasema mi ni Mai. Anauliza vipi? Maimartha anasema hongera sana Munsi, umeweza mama, we ni mrembo sana, mikakati yenu sasa ikoje? Munsi anashangaa, anamuuliza vipi? Anasema we si ndo ulipewa ua na Diamond Platnumz? Sasa lile ua umelipeleka wapi Munsi? Umelipeleka wapi Munsi? Munsi akamwambia Maimartha kwamba wewe unanishauri nini? Maimartha akasema mimi nakushauri lile ua ulipeleke dukani kwako. Ulipeleke dukani kwako. So unajua tena Diamond Platnumz ana mashabiki wengi. Kwa hivyo wengi watahitaji kuliona ua ambalo umepewa na Diamond Platnumz. Unaona bwana, watu wengi watakuchangia wa Dar es Salaam na Dodoma, watu wengi wataibuka dukani kwako kwa sababu wewe sasa hivi ndo mwanamke ambaye unafuatiliwa, watu wengi watahitaji kuliona ile ua. Munsi bwana akakoswa hata cha kuongea, akaulizwa vipi sasa una mpango wote labda wa kuolewa na Diamond Platnumz? Munsi akasema we nani kakwambia kuwa mimi napenda kuolewa? Akasema hakuna mtu ambaye hapendi kuolewa hasa na mwanaume kama Diamond Platnumz. Unaona bwana. Sasa Munsi baada ya kuonekana kama hana mudi ya kuongea na Maimartha, Maimartha akamwambia basi ongea na mashabiki zako pamoja na wateja wa Dodoma na Dar es Salaam, uambie waje kukuchangia viatu na nguo, kwa sababu yeye anauza viatu na nguo. Unaona bwana, uambie waje wakuchangie viatu na nguo dukani kwako walione pia na ua. Munsi akasema hakuna shida, waje kwa wingi walione pia na ua. Akakata simu. Sasa Maimartha hakukomea tu kumpigia Munsi mwanadada ambaye alipewa ua na Diamond Platnumz, bali pia akampigia na dada yake Munsi ambaye ni Mambise, ambaye walikuwa wote pia ile siku ya show. Kama uliona ile video nilikusogezea, walikuwa wadada wawili waliokuwa pamoja wanacheza na Onesimo akawapatia maua wadada wote wawili, mdogo wake Munsi pamoja na dada yake Munsi ambaye ni Mambise. Kwa hivyo Maimartha akampigia pia Mambise ambaye sasa kwa mujibu wa Maimartha ni kwamba Diamond Platnumz na Munsi walionekana kwa Mambise siku ya Ijumaa kabla hata ya show. Baada ya kuwa Maimartha amempigia simu Mambise, Mambise anamuuliza we nani? Kidogo kwanza Mambise yeye amechangamka kwa sababu nadhani ameshazoea kuongea na wale watu ambao wamechangamka, kwa hivyo automatically naye lazima awe mchangamfu. So unajua tena mtu anauza vinywaji. Sasa akapokea, amechangamka kweli kweli, halo mambo sijui nini. Sasa Maimartha akamwambia hongera bwana, vipi ulionaje show ya Diamond? Kabla Mambise hajajua kuwa anaongea na nani. Maimartha akamuuliza Mambise kuwa ulionaje show ya Diamond? Mambise akasema show ya Diamond mimi nilikuwepo. Mimi nilikuwepo. Maimartha akasema vipi ilipendeza eh? Sasa Mambise ikabidi amuulize Maimartha kuwa naongea na nani? Maimartha hata hakutaka kujitambulisha, akaendelea kwa kusema kuwa vipi bwana, mdogo wako alipewa ua na Diamond Platnumz, muna mipango gani? Mambise bwana ikabidi tu akate simu. Unaona bwana, ikabidi akate simu. Sasa Maimartha baada ya Mambise kukata simu, Maimartha akaanza kuzungumza na Zuchu. Akatuma ujumbe kwa Zuchu akamwambia kuwa Zuchu, my dear, tayari mgeni yupo nyumbani kwako. Tayari Diamond Platnumz kashaleta mwanamke mwingine. Kwa hiyo tunachokuomba umfungulie mgeni mlango. Umfungulie mgeni mlango. Anasema Diamond Platnumz yule ni Muislamu. Manake anaweza akaoa zaidi ya wake wanne. Kwa hivyo Zuchu, mfungulie mwenzako mlango. Watu wamempokea, wamempitisha Munsi. Da, Maimartha. Maimartha bwana atakaki kabisa Zuchu awe na amani aisee. Maimartha atakaki kabisa Zuchu awe na amani. So anasema Zuchu mfungulie mlango, mgeni huyo tayari yupo nyumbani kwako. Mgeni huyo tayari yupo nyumbani kwako. Hatari kweli kweli.
Jamani, Munsi ndio yule mrembo aliyepewa ua. Natamani kabla hajapokea simu mniitie wale watu waliokuwa wanasema Diamond Platnumz kakutana naye pale pale. Nani kakwambia?
Hatari kweli kweli.